23 Aprili 2026 hapa Mlimani City. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema na uongozi wake katika maisha yangu. Leo nasimama mbele yenu nikiwa ushuhuda unaotembea wa ahadi zake kwa wamtumainio. Sikuwahi kujua ni kwa ukubwa kiasi gani Mungu anahudumia watu wake kupitia huduma aliyoiweka ndani yangu. Zawadi hii mlionipa ni uthibitisho wa kazi ambayo Mungu anaifanya ndani yenu. Wengi mmehudumiwa kwa nyimbo ambazo Mungu amekuwa akinipa. Wengine wamezaa watoto, wengine wameokoka wakampokea Yesu, wengine wameponywa magonjwa, watu wamehudumiwa. Nimejulishwa na waratibu wa shughuli hii kuwa michango imekusanywa kutoka ndani na nje ya nchi kwa Watanzania na wasio Watanzania. Mwamko umekuwa ni mkubwa sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mimi sikuwepo mtandaoni kwa muda fulani, niliona nipumzike kidogo, maana niliona fedheha imenipata, aibu imenipata,
We Mike, sogea bwana. Sogea bwana, tukupate.
Mpe Udemba.
Yaani sogea tukupate.
nikajiona kama mtu ambaye hakuvaa nguo,
Wewe huwezi kunyoosha mkono?
nikaona nipumzike kidogo.
Naboa.
Sauti sasa.
Na nilipokuwa nimesamehewa, nikaona nipumzike kidogo, lakini sikujua kama mnaniwazia mawazo mazuri. Sikujua kitu gani kinaendelea, sikujua kitu gani kinaendelea. Ndio nikapigiwa simu nikajulishwa kwamba watu wanakutafuta huku, wana kitu chema. Kwa moyo unyenyekevu kabisa, mimi pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakihudumu pamoja nami, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyote kwa namna kila mmoja wenu alivyoguswa kuisukuma mbele huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Mungu aikumbuke hii sadaka yenu, msipungukiwe kwa chochote katika maisha yenu. Mungu awajalie na awaandalie watu watakaosimama na kuwatendea sawasawa na wema mlioutenda katika huduma hii. Zawadi ya gari hii mlioitoa sio tu msaada kimwili, bali ni ukumbusho wa wema wa Mungu, na inanitia moyo kukaa zaidi madhabahuni pa Mungu na kuifanya kazi yake kwa bidii zaidi.
Sadaka ya kujitoa kwenu. Ndugu zangu, mmefanya kwa Bwana, mmefanya kuisukuma Injili mbele zaidi, mmefanya kumwinua Yesu Kristo. Hii ni mbegu mliyoipanda ikazae matunda katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusema asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki. Tumepokea na tunamrudishia Mungu utukufu wote. Tumepokea sadaka yenu kwa moyo, tumepokea kwa shukrani. Asanteni kwa kunikumbatia, asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa kunitia moyo, asanteni kwa kunisaidia, asanteni kwa kunipa usafiri. Asanteni jamani, nawashukuru kutoka ndani ya moyo wangu. Naomba Mungu akawatendee mema. Huyu Mungu ambaye nikimwita huwa anaitika, hajawahi kunyamaza, hajawahi kukaa kimya. Mungu Nisaidie na mimi kuendelea kuwa mtoto wa Mungu, nikutumikie, nimalize mwendo salama. Nimeukataa ufalme wa giza, nimeukataa ufalme wa shetani, nimeukataa kwa jina la Yesu. Ninaukubali ufalme wako Yesu Kristo, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua umeniongoza Bwana,
Upendo wa Tanzania tunakupenda. Dada Upendo, tumemuona Mungu wako. Dada Upendo, tunaheshimu mafuta yako. Dada Upendo, hatuna cha kusema, lakini naomba utazame pale. Naomba utembee na mimi kidogo, angalia boksi lile. Naomba wote tuangalie lile boksi tafadhali. Dada Upendo, wewe ni mtumishi wa Mungu wa Tanzania wametoa sadaka, sio kwa nguvu zao, sio kwa mali zao, lakini Mungu amesema, na Mungu akisema